TV. Furaha Kiganjani.
Takadiri Company Limited imetoa vyeti kwa baadhi ya wanafunzi wa vyuo vikuu waliopo katika kampuni hiyo kwa lengo la kuhamasisha vijana kujielimisha katika elimu ya kidigitali na kufanya shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Mkurugenzi wa Mawasiliano na Uchukuzi Isa Hamadi Bakari amesema vijana wanapaswa kujielimisha katika elimu za kitehama na kufanya shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi.
Lengo kuu la shughuli ya leo hii ni kuwahamasisha vijana kwanza waweze kujielimisha katika elimu za TEHAMA au elimu za kidijitali na waweze kutumia TEHAMA katika kufanya shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Vile vile waweze kuzitumia katika kufanya shughuli zao za kielimu na waweze kurahisisha kujipatia huduma. Na Takadiri, kampuni ya Takadiri imekuja na programu hii kuwarahisishia vijana au kuwapa elimu vijana ambao kuwa hawana elimu hii ya kidijitali ili iwe rahisi kwao katika kutafuta huduma ambazo zinatolewa na serikali pamoja na taasisi binafsi kwa njia ya mifumo ya kidijitali. Kuna vijana wengi ambao wanamaliza skuli aidha kama ni kidato cha 4 au kidato cha 6, na wale kidato cha 6 ambao wanahitaji kujiunga na vyuo vikuu, lakini kwa sababu siku hizi kuomba, mfano kuomba mikopo ya kujiunga na elimu ya vyuo vikuu pamoja na kuomba vyuo vikuu pamoja na kuomba huduma mbalimbali, tayari huduma hizo serikali imeshaziingiza katika mifumo ya kidijitali. Kwa wale ambao kuwa hawajui, hawa Takadiri wamekuja na hii programu ya kuwawezesha au kuwafundisha au kuwapa uelewa hawa vijana ili waweze kuzitafuta na kuziomba huduma hizi kwa njia hiyo ya mitandao, kwa sababu bila kupata elimu ya kidijitali huwezi kuomba huduma hizo.
Hapa Juma Bakari Rajabu ni mkurugenzi mtendaji Takadiri wa Company Limited anatoa shukrani zake.
Tunawashukuru waalikwa wetu kwa kuitikia mwaliko wetu, licha ya unyonge wetu na kidogo ambacho tumekitoa kwetu kwa ajili yao, lakini sisi tumewaita na wameitika na wamekuja kutusikiliza kile ambacho tumekusudia kukisema. Lengo na makusudio ya tukio hili ni kuja kuzipongeza taasisi zetu kwa huduma tangia mwanzo tulipoanza kampeni yetu ya Digital Kiosk mpaka hapa ambapo tumefikia kwenye mradi wetu wa DigUp, ikiwa ina maana ya Digital Gap Awareness Program, yani mradi maalum ambao unalenga kuziba pengo la kidigitali. Tunashukuru taasisi ambazo zimetuitikia wito wetu huu, na sisi tunasema hatuna cha kuwalipa, lakini zaidi tunahitaji sapoti zao kwao wao pamoja na taasisi nyingine za serikali ziweze kutuunga mkono kwenye hili, na sisi tunasema tupo tayari kwa ajili ya kushirikiana nao ili kwa pamoja tuende kuziba pengo la kidigitali kama kauli mbiu ya tukio leo la tukio letu hili inavyosema, Takadiri Company Limited, Dig Up Appreciation Day, kuziba pengo la kidigitali.
Na wito hapa ukatolewa kwa vijana kujiunga na kampuni hiyo.
Kwa hiyo mie nawahamasisha vijana wenzangu mlokuweko mashuleni na wengine ambao mpo japo kama mitaani, pia nawahamasisha pia muungane na hawa Takadiri, mtaweza kuongeza ujuzi wenu kwa kutumia simu zenu tu za mkononi bila kutafuta kifaa ambacho kinaitwa kompyuta.
Nawahusia wahitimu wenzangu na wahitimu watarajiwa waungane na Takadiri kwa sababu ina manufaa makubwa tumeyaona, tumepiga hatua. Kwa hiyo waungane na Takadiri ili waweze kutumia simu zao za mkononi kufanya application mbalimbali ikiwemo mikopo pamoja na vyuo.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salum.